Bebi, nadhani itakuwa vyema nikimuita mdogo wako Malaika aje aishi na sisi ili aweze kukusaidia muda ambao mimi nakuwa nipo kazini.
Baby nadhani itakuwa Malaika nikita mdogo wako akaje tuishi na yeye.
Wala hakuna haja ya kumuita mdogo wangu kuja kuishi na sisi kwa sababu nimeshazoea kubaki mwenyewe muda ambao wewe unakuwa kazini.
Haja ya mdogo wako kuja kuishi na sisi ipo kwa sababu nimechoka kupika na kufanya kazi za ndani.
Kama umechoka kufanya kazi za ndani, si utafute house girl.
Sidhani kama kumleta house girl humu ndani ni wazo zuri.
Kwa nini unasema sio wazo zuri kumleta house girl humu ndani?
Bebi, kumbuka wewe ni kipofu. Tunaweza tukamleta house girl humu ndani akatuibia kila kitu, na usijue kama tumeibiwa hadi pale nitakaporudi kutoka kazini.
Ila kweli, basi mpigie simu Malaika aje.
Sawa bebi, lakini simu nimeacha chumbani. Hebu ngoja niende nikampigie.
Sawa.
Halo,
Halo Malaika, jiandae kesho uje mjini.
kuna nini?
Dada yako amepata tatizo la macho, yaani inamaanisha amekuwa kipofu, hivyo naomba uje umsaidie.
Hivi unakumbuka alivyonifukuza mara ya mwisho na kudai kuwa anataka kumharibia ndoa yake?
Ndiyo, nakumbuka Malaika, lakini tayari nimeshaongea naye na amekubali uje kumsaidia.
Mwambie sitaki. Yaani baada ya kupata matatizo ndo amekumbuka kuwa mimi ni muhimu kwake.
Hebu sikiliza Malaika, mimi ndo nimemtia upofu makusudi ili nimshawishi wewe uje kuishi hapa, maana nimeona hiyo ndio njia pekee itakayotupa nafasi ya kuendelea na penzi letu. Au mwenzangu hujanimisi?
Wow, nimekumisi pia mpenzi, lakini mbona unafanya mipango ya hatari hivyo bila kunishirikisha?
Nilikuwa nataka kukufanyia surprise, ndio maana sijakushirikisha. Si unakumbuka nilikuambia kuwa niko tayari kufanya chochote ili nipate penzi lako?
Ndiyo mpenzi, nakumbuka. Basi ngoja nijiandae kesho nije.
Poa, nakusubiri kwa hamu Malaika wangu.
Sawa bebi.
Cha usiku, mbona umekuja mwenyewe hospitali? Mumeo yuko wapi?
Mume wangu siku hizi hajali kabisa kuhusu mimi.
Jamani, sasa kama yupo bize, kwa nini asitafute mtu wa kukusaidia?
Alimleta mdogo wangu aje kunisaidia, lakini hakuna yoyote anayenijali kati yao.
Pole sana cha usiku.
Asante dokta.
Ehe, mara ya mwisho uliniambia umeanza kuona kwa mbali. Vipi sasa hivi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi ninaona vizuri kabisa, lakini tafadhali naomba usimwambie mume wangu kuhusu hili.
Kwa nini hutaki nimwambie mume wako?
Mume wangu ndio alihusika kunitia upofu ili apate nafasi ya kuwa na mdogo wangu kimapenzi.
Wewe umejuaje kuwa mume wako ndo alikutia upofu?
Nilimsikia akimwambia mdogo wangu hiyo siri siku ambayo alimpigia mdogo wangu kumwomba aje kuishi na sisi ili anisaidie.
Sasa una mpango gani?
Nimepanga kuendelea kuigiza kuwa kipofu ili nipate ushahidi utakaomtia hatiani Alex, kwa sababu ile siku wakati anaongea na simu sikuweza kumrekodi.
Hilo ni wazo zuri, na mimi pia niko tayari kukusaidia kwenye hilo iwapo nitapata taarifa yoyote.
Sawa.
Mume wako anapiga simu.
Pokea kisha urekodi mazungumzo yenu.
Sawa. Halo?
Halo dokta, habari?
Salama bwana Alex.
Dokta, nakumbuka wakati namleta mke wangu hospitali, ulisema hilo tatizo lake linaweza kutibika na akapona kabisa.
Ni kweli nilikuambia hivyo.
Sasa dokta, naomba ufanye kila linalowezekana huyo mwanamke asipone.
Samahani Alex, siwezi kufanya hivyo. Hilo jambo unalotaka nilifanye liko kinyume na maadili ya kazi yangu.
Tafadhali dokta, naomba unisaidie. Ukikubali kunisaidia nitakupa milioni 60.
Hiyo milioni 60 utanipa lini?
Nitumie akaunti yako ya benki nikutumie sasa hivi.
Sawa, nitakutumia akaunti yangu tukimaliza mazungumzo. Lakini kwa nini hutaki mke wako apone?
Sitaki apone kwa sababu mimi ndo nilimtia huo upofu, na ninajua akipona ataniharibia mambo yangu, ndo maana sitaki apone.
Usijali bwana Alex, mimi nimekuelewa. Cha msingi wewe tuma hiyo hela, mimi nifanye kazi yangu.
Sawa dokta.
Mume wangu, mume wangu uko wapi? Malaika, Malaika, kama unanisikia, naomba maji ya kunywa. Jamani, hivi ina maana hamnisikii? Naona mapenzi yamepamba moto hadi mmekuwa viziwi mnaovaa sare.
Cha usiku, unatuona?
Hapana, kwa sasa siwaoni, ila natamani sana kuwaona mkiozea gerezani.
Unamaanisha nini cha usiku?
Askari, ingia. Hawa ndio wale watu walionitia upofu.